E bana, mengi yanaendelea kwenye tasnia ya burudani hapa nchini, lakini kubwa ambalo lazungumzwa sasa hivi ni swala la Harmonize na mchongo wake wa views huko YouTube. Tulishuhudia kuhusiana na views kupanda na kushuka, na nimetoka kuhusiana hapo kuhusiana na hiyo story, lakini pia reaction ya Harmonize mara baada ya hicho kutokea. Naamini mashabiki wengi wamepaza sauti kuhusiana na hiki na kikamfikia pia pale alipokuwa na yeye pia kuweza kujibu. Watu walikuwa na shauku kubwa ya kufahamu nini ambacho atazungumza Harmonize, na yeye amezungumza kama ambavyo amezungumza. Ikiwa ina siku moja tangu itoke video ya wimbo huu hapo, Harmonize featuring Awilo Longomba na H Baba Attitude, una views 900,000 sasa hivi kwenye YouTube channel ya Harmonize. So unaweza kuona imesogea mara baada ya hizi story kuzungumzwa sana huko mtandaoni pia, lakini tayari ilikuwa imeshafika views 900,000, ikarudi mpaka views 700,000, na sasa hivi imeweza kurudi kwenye views 900,000. So hivi ndivyo ambavyo Harmonize ana trend huko mtandaoni, na Baba Levo yeye pia ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuzungumza hiki ambacho kinaendelea, na yeye pia amekuwa na la kwake la kuzungumza mara baada ya watu kibao kuhusishwa. Huyu mwenyewe ni mtangazaji wa Wasafi FM, lakini mwanamuziki, lakini mbali na hivyo anafahamika kama pia chawa wa Diamond Platnumz, na hivi ndivyo ambavyo yeye ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, muhaho wa Fekero views. So moja kwa moja hii ni post ambayo inaonekana kumlenga Harmonize kutokana na ile story yake kubwa ya views kupanda na kushuka huko mtandaoni kwa kubwa siku ya leo. So hivi ndivyo ambavyo Baba Levo naye pia ame react kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa Harmonize, na alichokipost yeye ni hicho hapo, na amesindikiza post yake hiyo hapo na caption Biggie rudisha views please. Na tumezoea kumsikia Big au wafanyakazi wa Wasafi kumuita Big Diamond Platnumz. So moja kwa moja Baba Levo anaomba Diamond arudishe views kwa kuwa mara baada ya tukio hili kutokea, WCB Wasafi imekuwa ikihusishwa moja kwa moja, japokuwa wenyewe hawajatoa kauli yoyote kuhusiana na hiki, lakini hivi ndivyo ambavyo Baba Levo yeye amezungumza ya kwake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mchongo wa Harmonize, na yeye ameamua kumuomba Diamond Platnumz, ametumia jina Biggie kurudisha views wa watu. Maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho Harmonize amekipitia hapa, views kupanda na kushuka kwenye YouTube channel yake? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment nini maoni yako pia kwenye mtazamo wa Baba Levo pia kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa ujumla kwenye mitandao ya kijamii. Niandikie pia hapo, maoni yako ni muhimu sana. Asante kwa DSTV, asante nawe pia ambaye unatufuatilia kila siku kupitia SamMisago TV. Tunaendelea kuku updates kwa kila ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mastaa kila siku, unapaswa kufahamu. Usisahau kubonyeza alama ya kengele kama tayari umesha subscribe, ili tunapoweka habari mpya iweze kufikia popote pale ambapo wewe upo.